Mheshimiwa Rais alikuja hapa bungeni katika moja ya jambo ambalo lilikuwa ni very emotional kwa Watanzania, ni pale Rais alipoahidi kuwatua kina mama ndoo kichwani. Na tumeona makamu wa rais akizunguka kila kona ya nchi hii kufanya kazi hiyo. Hata bajeti ya mwaka jana, picha iliyokuwa mbele kwenye bajeti ilikuwa ni picha ya makamu wa rais anamtua mama ndoo kichwani. Ni kwa masikitiko makubwa sana, Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, bajeti ya wizara ambayo ndio inawahusu Watanzania moja kwa moja imeshuka kutoka bilioni 915 za maendeleo mpaka bilioni 623 za maendeleo. Unatafsiri vipi uwekezaji wa rasilimali fedha namna hii kwenye ajenda ya kuwashusha, kuwaondolea kina mama ndoo kichwani? Waheshimiwa wabunge, nilikuwa nawaomba kwa siku tatu hizi za bajeti hii, najua tuna kero zetu kwenye majimbo, najua tuna matatizo kwenye mikoa yetu na kila mtu ataanza kuongelea mradi wake, lakini iwapo tutaungana pamoja na kutaka bajeti ya wizara hii irudishwe angalau kwa lengo la kwa mpango ule wa mwaka jana, hayo malalamiko yote mtakayotoa ya majimbo yenu hayatakuwa na maana yoyote. Na sisi kama bunge tunayo hayo mamlaka. Kanuni za bunge zinaturuhusu kuitaka serikali ikapange upya bajeti hii. Kama unaguswa na kero ya maji kwenye eneo lako, kama unaguswa na kero ya maji kwenye mkoa wako au jimbo lako au kijiji chako, una njia moja tu ya kufanya, ya kumsaidia waziri bajeti hii iende ikaandikwe upya, tupate bajeti angalau ile ya mwaka jana iweze kurudishwa. Na hili jambo sio la vyama. Wanaoumia na maji ni watu wa vyama vyote na watu wasio na vyama vile vile. Nimeomba dakika hizi tano, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ajili ya kuiseti hiyo trend na tuweze kuiambia serikali. Na kuna mapendekezo mengi, kamati ya maji imetoa mapendekezo kuhusiana na Rural Water Agency, imetoa mapendekezo kuongeza fedha kwenye mafuta kwa ajili ya kuweza kuelekeza maji. Mheshimiwa Naibu Spika, hata hiyo bajeti ya mwaka jana ya bilioni 915 ni asilimia 19.8 tu ya miradi ya maendeleo ndio imepelekwa kwa mujibu wa taarifa ya kamati ambayo imetueleza hapo. Na hata waziri mwenyewe kwenye hotuba yake ukurasa wa 120 ameeleza. Tuchague, tupige kelele humu ndani, tulalamike, halafu tuonekane tumesemea watu wetu,